Ndugu yangu Byuti Byuti, ujambo?
Yombo, tuheshimiane. Jina langu ulijui mpaka uniite Byuti Byuti.
Kwanza tuachane nayo hiyo rangi kwenye mwili wako, mpaka sasa hivi unafanya nini nayo?
Aliyekwambia hii rangi ni mali ya Yanga ni nani? Mimi nimevaa tisheti ya Chama cha Mapinduzi, naipenda nchi yangu.
We tangu lini ukawa CCM eh? Ya aya, unajua tatizo lilianzia wapi? Mtawavalishaje suti wachezaji siku ya mechi eh? Aya, mmeenda kuwavalisha suti, bado mmeenda kuleta MC wa harusi. Unadhani wachezaji wataacha kujifili wako kwenye ndoa?
Yombo, mbona maneno machafu we mtu, si unyamaze?
Ntanyamazaje? Kwanza unajua chanzo kimeanzaje anzaje? Mtafatishaje mechi za washindwaji eh? Ameanza Mandonga, hatujatulia, imefata mechi yenu na Mandonga ameonekana kwenye mechi. Kwa nini msingemzuia getini eh? Aya basi, hata bora hata mngewachezesha na suti zao na wangefunga magoli mengi kweli.
Hivi una akili kweli we Yombo? Mtu anachezaje mpira kavaa suti na fuengo? Atapigaje mpira? Mbona una akili za ajabu wewe?
Kumbe wewe hauna elimu na mpira eh? Katika vitu vinapiga mpira vizuri ni foengo na ile kona, yani ukipiga hivi goli linaenda linaingia kwenye kona ya huku au kona ya huku. Labda nikupe ushauri, nikupe wosia, nikupe ta story ndogo kidogo. Wakati wa vita vya Majimaji mwaka 1901 watu walikuwa wanapigana wamevaa suti, ndiyo.
We ulikuwepo mwaka?
Si ndio? Na mimi nashangaa nimeongea nini?
Hauna la maana, acha mimi nikapumzike zangu.
Sawa baba, nenda kapumzishe mawazo kina M square.
M square una maana gani kusema M square?
Mwananchi inaanziwa na M, Mandonga inaanziwa na M, yani hapo ni M square au ni ukalkuletie kabisa. Yani Mandonga plus Yanga ni sawasawa na kufeli. Kwa hiyo ukianza ukalkuleti Mandonga chini ya 100, Yanga chini ya 100, unafanya unakata Mandonga kwa 100 imeisha, Yanga kwa 100 imeisha, inabaki M plus Y sawasawa na kufeli. Ukichukua K na kufeli na inabaki M square. Umeelewa hapo baba?